Unajua hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama kuingiza msichana mwenye hakusoma box. Wanaume wanajua. Enda jaribu mwenye hakumaliza form 4 ama hakumaliza class 4. Unajaribu kuingiza box sasa kwera uko serious. Na sasa hiyo umechapa mistari yote. Hao wanaume wanajua. Enda jaribu msichana hakuenda shule, hakuona darasa. Wamama wetu walikuwa na neema yao. Lakini jaribu saa hii. Niliambia hata wanaume wachana na hii wasichana waliwacha shule. Watakuacha vile waliwacha shule. Jaribu bahati. Hapana kufanga moyo mapema. Hata kama unaogopa kuongelesha msichana, ambia tu kwa uso na ukate mbio. Mwambie I love you akiwa email. Kutungesile eulogy, tutaandika eulogy kwamba alisema I love you na akakufa. Wazee hapendi mwanamke mzee. Wacha nirudie ndio msikie mbaya. Wanaume hawapendangi wanawake wazee. Wanapendanga wamama. Ninaongea ama siongei? Inyoite bisaretenyu unavaa nguo smart saa hii ukiwa sherehe. Ukifika nyumbani dakika 5 hiyo kichwa smart imefunikwa round na socks. Ametoa hii nguo smart, ametoa ile ingine. Mambo inatembea namna hii. Mnataka kweli niseme na watoto wako? Yaani mama anakaa Serwet, Chepserwet na Chepkosengeng na Chepmangen. Keine mi kurgat korot nekatebi kuni hana nguo, ni setani, ni shida, ni umaskini ama ni nini? Gladys, usifanye hivyo. Kwanza ukisikia mzee amefika anakuja nyumbani, ng'ara, ikiwezekana hiyo neti kwani yako. Saa zingine unavaa tu kwa mlango. Wamama wengi wanang'aranga nje, lakini kwa nyumba. Halo, iwe na ya imi kurgat. Wengine wanatembea maji imemwagika, ni kama makojo imepita pande hii kwa mguu. Yaani mpaka mzee anasema hakuna haja nikae kwa mlango nionange scarecrows. Anajipa shughuli angalau afike scarecrows amelala. Wamama at the age of Gladys, ng'ara. Chapa mung'aro mpaka mzee hawezi regret kwa nini alikuoa. Sileni heki kerebe na mboyo. Mzee yangu amechukuliwa, mzee yangu ameenda. Wewe unakaanga aje? Halo. Mena ubrush, utabrush siku ile unaenda town. Utabrush ukikuja sherehe. Lakini ngimika kapanga sukuma yake. Sukuma, kubich, nyama. Na una aibu unacheka cheka. Ile pasta alikuwa sherehe. Alikuwa anachekesha. Na unataka kumaintain ndoa, huwezi. Gladys, nimesema miaka imekubakia ni kung'ara. Ng'ara mpaka mzee ajiulize, nilijua mwenye nilimuoa. Halo? Halo Gladys. Ng'ara mama. Hata wamama wa kijiji wakiwa na wivu si wakiamua kukuwa na wivu wang'are pia. Ya pili, wanaume wanapendanga vitu ndogo ndogo. Unaona ukienda town ulete sweet, ongeza ya hii mzee. Pea mtoto, mwambie mtoto ndio hii yako, ndio hii yako. Ukifika kwa juu mwambie haki ya Mungu, kama bado ungekuwa na meno, hii sweet ilikuwa yako. Sasa hiyo George anasema, yes, toa chito. Na ukirukisha watoto hivi Gladys, ona, hello, hello. Enda kwa mzee. Haki ya Mungu ungekuwa kama wewe si mzito katiri. Sasa hiyo mzee anasema ndio. Lakini saa zingine wamama mnarukisha watoto mpaka mzee hapo hapo anakaa na wivu anasema, Jesu. Hii bibi siange. Muachane na wivu. Saa zingine onyeshe mzee. Unajua vitu ile inajenga ndoa sio vitu kubwa kubwa. Ndoa inajengwa na vitu ya ujinga. Unaona vitu ya ujinga ujinga hii? Hakuna ndoa inayovunjwa na shamba ama na ekari ama na manyumba. Inavunjwa tu na vitu ya ujinga. Wacha niwaulize wenye mmekuja. Kenye mnakosanianga na bibi ni vitu kubwa kubwa ama ya ujinga ujinga? Si ni ya ujinga ujinga? Sasa hiyo vitu ya ujinga, mimi ni mwalimu ya ndoa. Ninasemanga small things are big things in marriage. Chungeni sana ndoa yenu. In marriage you must be fat. Fat ni kusema F stands for you must be faithful in your marriage. Kwanza kuharibu hii umeweka harusi. Hii ni shida.
Ukiona macho yangu inataka ona msichana, afadhali ukimbie. Si mimi ndio nilisema tulibadilishwa na ng'ombe. Ng'ombe ilienda kwenyu na wewe ukakuja kwa kina ng'ombe. Ng'ombe eh. Umesikia tukaje mimi? Sasa nini inakusumbua? Gladys, kama kuna miaka ya kung'ara ni kutoka hii harusi. Manguo ile imekufinya, wachana naye. Ile haina zip, choma. Wamama ni wazuri wakiwa sherehe hivi. Pea dakika 10 wakifika nyumbani. Wanatoanga hii nguo, anavaa ingine sumumwa kama setani. Na anafunga kitambaa ni kama anachungulia hivi. Demje anakaa kama scarecrow kwa mlango, chepyosele. Lakini saa hii akiwa sherehe mung'aro amechapa. Mpaka mzee anasema haki siangeng'aranga hivi kwa nyumbani. Waseni ukweli ama uongo? Si saa zingine ung'are hivi na ukae kwa mlango mama. Halo. Na uking'ara hivyo usikie watoto wanakuambia, "Ma, unaenda wapi?" Ujua ung'arangi. Muache kujisegesha. Wazee hapendi mwanamke mzee. Wacha nirudie ndio msikie mbaya. Wanaume hawapendangi wanawake wazee.
Oh my God. This is Legrand. Legrand is making it happen.